Kuna watu ambao anaweza chukua jina lako analipeleka kwenye madhabahu fulani, anachukua picha yako anaipeleka kwenye madhabahu fulani. Sema hii picha naita huyu mtu, anaita jina lako kwenye kioo, anaita jina lako kwenye maji, anaita jina lako, anaongea, anasema mtu fulani, mtu fulani nimemuongelesha, nasema hivi, maisha yake yatafika na miaka umri fulani, maisha yake hayataenda fasi, maisha yake hatakuwa na furaha katika maisha. Anaongea na picha yako, lakini inafanyika kwa mtu ambaye hayumo ndani ya damu ya Yesu. Lakini wakati umeingia ndani ya damu ya Yesu, haijalishi shetani mzima ambaye anaongea na picha yako na anaongea na maisha yako, kupitia damu ya Yesu hawezi kufaulu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ndio maana tunasema nakomboa jina langu kwenye madhabahu yoyote walioniweka, naikomboa kwa damu ya Yesu, kwa sababu hii damu ya Yesu imelipa deni. Kwa hiyo shetani hauna amri ya kubakia na jina langu. Kuna damu ambayo iliyomwagika kwa sababu ya hiyo jina. Kwa hiyo naikomboa kwa damu ya Yesu Kristo, narudisha maisha yangu. Bwana asifiwe. Ndio maana unakutana mtu anasema ule ni mchawi, mbona nimfanyie hivi, mbona hivi? Hakuna uchawi kama damu ya Yesu.